Panja, panja, panja. Utafikiri jini mtu.
Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wanaotumia sauti na video za Sheikh Hassan Hussein Nyundo kwa kumuigiza, kwa kukebehi, kufanya mzaha na kukejeli pia, huku wakisahau wanachofanya shehe huyo ni kutangaza neno la Mungu na kuwarudisha watu katika njia iliyonyooka kwa kutumia zaidi vitendo na maneno ambayo viongozi wengine hawawezi kuyatamka hadharani. Hizi ni baadhi ya clips ambazo zimesambaa duniani kote zikionyesha kumwiga Sheikh Nyundo kwa kutumia video au audio zake. KTV imezungumza na Sheikh Hassan Hussein Nyundo ili kufahamu, je, miongoni mwa video hizo amewahi kuziona na je, anazipokeaje?
Hata nikiviona na vipuuza, kwa sababu kwa kauli ya Mwenyezi Mungu anaambia waaridhi anil jahilina, wapuuzie mbali watu wajinga. Sasa mimi naona wajinga na wapuuza tu, Hata nikiviona mimi sihisi chochote, nahisi kwamba hawa watu wameharibikiwa na wamechanganyikiwa.
Lakini unaviona?
Siku watofahamu watalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema watadhakuna wala tabkun, hivi mnacheka wala hamlii. Sasa wao wamo kwenye kucheka wala hawalii, na wanafikiria mimi naweza kulingana na msanii. Na siku zote huwa nasema mimi siwezi kulingana na msanii, pamoja na kwamba wananiona baadhi ya vitu na act ili kuwavuta watu, si kwamba na act kwamba kwa matarajio kwamba nichekeshe watu, ili kuwavuta watu kuweka sehemu ya ile darsa tunakusudia, na ndiyo malengo. Na mwalimu lazima uwe na vigezo na mifano na ninavyotakiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyesha vigezo na mifano. Sasa kwa jamii ya sasa hivi vigezo vyao viko vingine tofauti na jamii iliyopita. Sasa ukiifanyia vile vigezo, wao wanahisi uko kwengine, kumbe unataka kuwatachi katika akili zao, kuwachukua katika hali zao. Sasa lakini imekuwa sivyo ilivyo. Hata Mtume mwenyewe amefanywa visa, amepigwa mawe katika mji wa Taif. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu mtukufu, amefanyiwa, amewekewa kinyesi. Sasa watu wenye vituko kama vile bado wapo, tusitarajie kwamba watakwisha kabisa kabisa, lakini tunachowaomba kwamba Mwenyezi Mungu awarekebishe, kwa sababu akifa katika hali hiyo, yeye anaona kama na yeye anaichekesha ile jamii, anaona kwamba labda mimi ananifanya tena nisiweze kuendelea mbele, lakini mimi nawaonea huruma wao, tena naona kwamba wao wamekula hasara. Kwa hivyo siwezi kuambia kwamba msiendelee, kwa hivyo wataona labda kama ninakasirika au nishashindwa mimi. Kwa hivyo nimeambia kama mnaendelea basi Mungu ameendelea zaidi kuliko wao, na kama watasimama basi Mwenyezi Mungu anasamehe kuliko walivyosamehe wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie wafahamu vijana hao, na kama wanatumwa basi wajue kwamba ushawishi huu ni mbaya sana, na huyu ni shetani ambaye atawapelekea watakula hasara. Kwa hivyo huu si ustaarabu, ni kuendeleza ujinga vile vile, kwa sababu kama ingekuwa sote hatuambizani tunanyamaza kimya, lingelikuwa ni jambo la hatari kabisa. Lakini tuko pale pale, hali ya kukumbushana, tutaendelea kukumbushana, na jambo hili tunawaambia kufanya hivi ni makosa na ni kashfa vile vile, kwa sababu hata watu wa hawa tunawakuta watu ambao si wa dini yetu ya Uislamu, hatokezei kuigwa padri na anafanya vitu vya ajabu ajabu. Hajatokezea Mkristo yoyote kuja kumuiga padri au fadha. Sasa leo Waislamu msiyekuwa sie, je, hawa waliokuwa si Waislamu wataufahamu vipi Uislamu? Kwa hivyo unaonekana Uislamu wa sasa hivi kuna wajinga fulani, na ndo hawa ambao hawatoweza kufanikiwa kwa ujinga huu.
Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.